Watugeuzie baada ya kwenda kushindana na wale Waarabu wale. Mwambieni aje hapa mimi nimuonyeshe kazi, nitamuuliza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Ina maana suruali hazioni, mimi sina mbambamba.
Yaani maana yake utaifunga Real Madrid, sio?
Yaani anapasuka mapema tu. Tena yule nakwambia atakuwa anatafuta mpaka maji ya kunywa hapa. Chuma imo. Yana kinama kinuka imo, kinama kinuka imo. Aje hata sasa hivi tena waje Madrid wawili sio mmoja. Wewe vipi ndugu yangu? Wewe unaona TP Mazembe mwenyewe aliomba popo akotaka benye kunyavu kayaokota kweli kweli juzi hapa. Wewe unaleta habari ya Real Madrid, mlete nimuonyeshe kazi mimi sasa hivi.
CAF wameitangaza Simba kwenda kwenye Super League na kuiacha Yanga. Je, walikuwa sahihi?
Na ndio maana kuna mechi za kirafiki zilikuja juzi. Mbona jibu rahisi? Kuna mechi za kirafiki juzi juzi zimetengwa hapa. Yule Mwarabu kaja hapa. Mwisho wa siku alipofika hapa, kauliza bingwa nchi nani? Akaambiwa Yanga, kamkimbia kaenda kuchukua watoto wenzie. Kamchukua Namungo, kamchukua Azam, kachukua Uirodi toto la Mudi. Na ndio maana hawa watoto wa Mudi hawa ambao wanaongozwa na kocha huyo ambao anaitwa Robert. Waambieni sasa hivi kwenye ligi huko hayumo. Kwa hiyo haya makombe haya ya miguu ya kukwa huko ndo saizi yake huko. Wakinikaribisha mimi naenda na kwala la lile, kwa hiyo atabaki na kaptula tu. Kwanza huko wacha aende akashiriki shiriki na yeye kwa pila hili. Bali asiporudi na hamsa huko sijui. Kwa hiyo wananiogopa mimi ni tishio. Sasa kama nimempiga TP Mazembe kafa kele, huyu atakuja kuwaibisha. Ndio maana anamchukua, analichukua lile toto. Ndio maana unakuta hata kijijini ukienda, ukisafiri na mtoto, mtoto akifika kijiji kile huwaga anatafuta watoto wenzake kucheza nao, hawezi kutafuta watu wazima. Na ndio maana hata mtu mzima anapocheza na watoto watashangaa, huyu mtu mzima anacheza na watoto, ila mtoto anapocheza na mtu mzima anasema mtoto anacheza, unaona. Kwa hiyo hawa ambao wamemuita huyu Simba wameangalia kwanza kwenye ligi tangia ianze mwaka jana hajakamata. Mimi naenda kutangaza ubingwa, mimi nimebeba kombe la Golden Denifu, madhahabu matupu. Wakiangalia Simba kakamata nafasi ya tatu, sijui ya nne, mpaka sasa hivi unaona ananing'inia chini kule. Yani hana uhakika kuongoza ligi sasa. Ndio maana wamemchukua watoto wenzao waende kule, hawezi kunichukua mimi bingwa wa nchi.
Sasa Mali mnawapa salamu gani?
Salamu kwamba nilizituma tangia jana, tena na namtumia na salamu nyingine hii hapa, baada ya kumkunguta yule TP Mazembe, baada ya kumgaragaza huyu KMC ambao kirefu chake nyinyi mnamuita KMC.